Tumuombe Mwenyezi Mungu katika ibada hii atujalie neema ili sisi katika utume wetu tuweze kweli kuishi kila ambacho Kristo mwenyewe ametufundisha, kutafuta yale ya mbinguni, kuipata ile hazina iliyoko kule juu ambako wezi hawawezi kufika wala kitu chochote kiovu kibaya hakiwezi kufika. Tutumie muda huu kuwaombea watawa wote na wenye maisha ya wakfu. Mwenyezi Mungu awajalie katika maisha yao ili waweze kweli kuyatakatifuza malimwengu. Watawa ni mfano wa wale waliomfuata Kristo kwa karibu zaidi. Mfano huo unaigwa na wanadamu wa leo, tunauiga sisi. Hebu kweli tuone ni namna gani kweli tunaweza tukawa karibu na Kristo, tukamshuhudia Kristo, tukamuishi yeye. Na ulimwengu wa leo na hata hapa kwetu Tanzania, uhitaji wa maisha haya ni mkubwa sana. Na tukifanya tathmini, ndugu zangu, kila mmoja nimefanya kiasi gani ili ulimwengu uweze kumjua Mwenyezi Mungu, utaona tumechangia kidogo sana, bado sana. Sehemu ambazo wanaweza wakasema kwamba Ukristo una nguvu na umeota mizizi, lakini jaribu kuchunguza, nenda kila mahali, utaona wasiomjua Kristo bado wako wengi kweli. Hata wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaita wakaitika, wakabatizwa, baada ya muda wamelegea, na wapo ambao hata hawataki kusikia tena lolote linalohusu Kristo. Maana yake bado hatujafanya vya kutosha. Yawezekana tumejitahidi, tumejaribu, tumefundisha katekisimu, tumetoa ushuhuda katika kazi zetu, shuleni, hospitali na katika sehemu mbalimbali, lakini yawezekana hatukufanya hivyo kwa jina la Kristo. Tumefanya tu kama watu wengine, kama mjasiriamali, kama mtafuta chochote. Hatujawagusa watu kwa sababu hatujamtaja Kristo, hatujamuishi Kristo, na kazi pengine tulizozifanya hatukuzifanya kwa sifa na utukufu wake. Tutumie muda huu sasa kuomba na kuweka mikakati mingi zaidi ili hatimaye tuweze kweli kuwa sababu ya watu kumjua Mwenyezi Mungu, kumpenda, kumtumikia na hatimaye kweli waweze kufika kwake huko mbinguni.